Karibu sana katika kipindi chetu hiki, na leo tutaangazia namna ya kuandika SMS kwa namba na kuisoma kirahisi. Na hii ni njia rahisi ya kusaidia kutuma ujumbe kwa mtu kwa njia ya siri. Ujumbe huu unakuwa mgumu kwa watu ambao unakuta bado hawajausoma, na hata kama unakuwa umeusoma umeuelewa, bado itakupa vigumu kwa sababu mpaka utafute vitendea kazi ili uweze kusoma. Na huu ujumbe unatumika kwa mambo kuhabarishana mambo ya siri yale ambayo hautaki watu wengi kuyafahamu, na kwa kutumia njia ya SMS. Moja kwa moja tunaweza tukaanza kipindi bila kupoteza wakati. Nikushukuru tu wewe ambaye umesha subscribe channel yetu, na kama bado unaweza ukashuka hapo chini ukaona maandishi mekundu ukabonyeza neno subscribe, ikakuletea alama ya kengele, ukabonyeza kisha ukachagua all. Hapo utakuwa umejiunga na sisi kila siku tutakapokuwa tunaweka video utakuwa unaziona na kuzifuatilia. Naomba tuendelee na somo moja kwa moja, namna ya kuandika SMS kwa njia ya namba na jinsi ya kusoma. Leo tunaanzia hapa. Unachola mistari yako kwenye daftari kama nilivyochola mimi, ambayo ina vyumba 1, 2, 3 ambavyo ni vya kushuka, halafu vya ulalo ni 1, vya ulalo ni 1, 2, 3, 4, kama vile ambavyo simu inakaa hapa. Kuna 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Basi tunaweza tukaendelea kama unavyoona hapa, kuanza kusoma. Namba 1 ina hivi vitu hivi, ina nukta, ina mkato, ina deshi na vitu vingine, alama ya kuuliza na alama ya mshangao na vitu vingine kama hivyo. Kwa sisi tunaanza kusoma kuanzia namba 2 ambayo inaanza na A B C. Kwa hivyo mtu akikuandikia namba 2 kwa njia ya SMS ambazo sisi tunajifunza hapa, namba 2 1 kwa njia ya SMS tunaihesabu kama ni A. Mtu akiandika 2 hii tunaihesabu kwamba ni A. Akiandika hivi ambayo ni 22 inasomeka 22, sisi tunaweza tukasoma ni B. Akiandika 222 hivi, sisi tunaweza tukasoma ni C kama unavyoweza kuona hapa. A tunachukulia 2 ya kwanza, B tunachukulia 2 ya pili, alafu C tunachukulia 2 ya tatu. Kwa hiyo unaanza kusoma namba kwa herufi kwa kutumia idadi ya namba alizoziandika mwandishi. Moja kwa moja tunaweza tukaenda kuangalia namba na idadi ili usije ukachanganya, maana kuna watu wanachanganya kati ya hizi namba ambazo zina idadi special. Mfano namba zinazoandikwa, namba zinazozidishwa mara tatu, yani ambayo unaweza ukaiandika kama hizi tulizoandika hapa tatu. Namba hizo ni 2, 3, 4, 5, 6 na 8. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunasema hivyo kwa sababu hizi namba ndio zina herufi tatu. Mfano 2 na 1, 2, 3 ambayo ni A B C. Mfano 8 ina T U V ambazo ni namba tatu, na ndio maana tunaziita namba zinazoweza kuzidishwa mara tatu ni 2, 3, 4, 5, 6 na 8. Halafu namba zinazoweza kuzidishwa mara 4 tu ni 7 na 9 ambazo ndio hizi hapo unaziona. 7 ina P Q R S na 9 ina W X Y Z. Namba zinazoweza kuzidishwa mara moja mara moja ni hizi hapa. Ni namba moja ambayo hii inatumika, namba moja inatumika kuweka nukta. Katika usomaji wa namba hauruhusiwi kuweka vile vitu vingine kama tulivyokwisha kuviona hapa, mikato na nini. Unaruhusiwa kuweka nukta tu kwa kubonyeza namba moja ambayo ni moja. Na hii sifuri inaruhusiwa kubonyeza sifuri kwa ajili ya kutenga nafasi kati ya namba na namba zingine ambazo baadaye zinakuja kujenga maandishi. Basi tunaenda moja kwa moja kwenye mfano hai kama tulivyokwisha kuelezea hapo mwanzo. Tunaenda moja kwa moja kwenye mfano huu hapa ambapo wametuandikia 62, 62, 26 halafu 66. Hii pia unaweza ukaisoma kwa njia ya maandishi kwa kufuata hatua zile ambazo tumejifunza hapo mwanzo. Tukianza na sita, sita ameiandika Chukua simu yako, naenda kwenye sehemu ya message, write message, halafu weka herufi hapa, weka maandishi makubwa hivi, halafu anza kuandika.
Message.
Hapa ameandika 6 mara 1.
Yolo sasa.
Samahani kidogo. Hapa ameandika 6 mara 1, ambao ukiandika 6 mara 1 kwenye simu ni M. Haya, unakuja tena upande wa pili ameandika 6 1, ameandika 2 1, ambayo hii 2 1 unaibonyeza hapa 2 mara 1 hivi, inaandika A. Unakuja hapa kwa mbele ameandika 6 mara 1 tena, unabonyeza namba 6 mara 1 hivi. Unakuja kwa mbele tena ameandika 2 mara 2, unabonyeza hii 2 mara 2 hivi. Unakuja mwisho ameandika 6 mara 3, unaibonyeza hii 6 mara 3, 1 2 3, inaleta neno mambo. Kwa leo naomba tuishie hapa, siku nyingine tutaendelea katika kipengele kijacho. Usisahau kusubscribe akaunti yetu na kupata habari zaidi kuhusu chaneli hii.